Oh, mambo.
Pendeza sana.
Thank you.
Siku umekuwa ni mzito sana mpaka umeamua kutokea.
Siku heavy ya. Yeah.
Juma Jux ni mtu wa namna gani ama ni mtu gani kwako wewe?
Ni mshikaji, tuna ukaribu sana, siwezi kumzungumzia sana ila ni mshikaji, namuona ni mtu yuko poa. Yeah.
Tessy umekuwa ni mtu ambaye hutokei sana kwenye matukio ya wasanii. Yaani umekuwa ni kutokea ni kwa nadra sana, mara moja moja sana. Ni kwa nini kwamba uliokuwa naye sasa hivi anakubana sana hataki?
No, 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 no. Mi ni mtu ambaye natokea sana. Sema tu sometimes unakuta mambo mengi, kazi, majukumu ya kifamilia. Ya ila tukipata muda kama hivi tuna show up, tuna show love ya.
Kwa mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao album zimetoka nyingi sana, EP zimetoka nyingi sana. Sasa EP yako bora ni ipi sana mpaka hivi sasa?
Ya Mbosso, Four, this pia. Mario, it's going to be my favorite kwa sababu napenda kazi zake. Zuchu ametoa pia ya. So, a lot, napenda nyingi.
Kwa mwaka 2022 umekuwa ni mwaka ambao kama ni wa bahati, kwa sababu tunafahamu aliyekuwa nani mzazi mwenzako ameamua kurejea kwenye game hivi sasa. Umelichukuliaje, ama pengine kabla kipindi amekaa alipokaa kimya na kutaka kurudi alikushirikisha kwamba mama nataka nirudi?
No, hatujashirikishana lakini nimefurahi sana kumwona amerudi kwa sababu kadri miaka inavyozidi kwenda ni watu wanaendelea kujikuza kwenye kuenjoy na kujifurahia wao wenyewe. Kwa hiyo mziki ni sehemu ya kuenjoy. Kwa hiyo alete kazi watu tuenjoy kwa sababu tunapenda kazi zake, tunaenjoy kusikiliza mziki wake na vile anafanya mziki mzuri. Kwa hiyo nimefurahi sana sana.
Hivi mpaka hivi sasa bado mna mawasiliano, mnaongea, mnapiga stories?
Yaani yule hatuwezi kuacha kuongea, hilo jibu nahisi linatosha.
Hamwezi kuacha kuongea.
Tuna mtoto bro.
Kwa hiyo mnaweza mambo mengine kurudi.
Hayo hapana.
Pengine upo sasa hivi ni kwamba hautajiki kwenda sehemu nyingine yoyote.
No, unajua mpaka nikaamua kumove on ni kwamba nilishindwa. Na mpaka aliamua kumove on kwamba tulishindwa. Umenielewa? So kitu ukishashindwa ni mmeshindwa, yani hivyo. Kwa hiyo tumefunika kombe, mwanadamu kapita, maisha mengine yanaendelea.
Until this time kuna baadhi ya watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kilipelekea pengine mpaka nyinyi mkavunja mahusiano.
Changamoto tu ujana, vitu hutokea. Yeah.
Ujana ni kwamba wewe ulikuwa ni msumbufu sana au yeye.
Wote tulikuwa wasumbufu, sisi wote si vijana.
Kwa hiyo
Mahusiano ni mikwaruzano, mivutano, sometimes huyu, sometimes huyu, hakuna ambaye amekamilika. Mnavutana hapa, mnavutana hapa, mkiona mmevutana sana, mmeshindwa, maisha mengine yanaendelea. Yeah. Kwa hiyo ni mivutano ya hapa na pale kama watu tu wengine wa kawaida ambao wanavutana kwenye mahusiano, hakuna kikubwa wala nini, tuliamua tu bwana, mzee mwenzangu. Fresh fresh basi.
swala zima la mahusiano limekuwa ni swala ambalo linaleta utata sana. Watu wengi wamekuwa wana date, wanaweka mahusiano yao public, lakini baada ya kipindi kadhaa unakuta wanakuja wanaachana. Wewe hii issue, yani swala hili kwa nyinyi ma celebrities kuweka mahusiano public alafu baada ya kipindi kifupi sana mnakuwa mnatengana, inakuwa yani inakaa vipi?
Nakuwa nashindwa kuelezea kwa sababu mimi toka baba mtoto wangu sijawahi kuja public na mtu yoyote. Kwa hiyo nashindwa kuwasemea, sijui inakuwa vipi ndani mpaka wanafikia wanaekana na mpaka inafikia wanatoana.
Nasemea kwa wasanii wengine.
Umenielewa? As for me bado sijakutana na mtu tukafikia vigezo vya kusema tunaekana mtandaoni. Umenielewa? Kwa hiyo kila mtu ana jambo lake. Kama mimi nimekutana na mtu nikaona bado sijawahi kuweka mtu mtandaoni. So sijawahi kumweka mtu wala kumtoa. Kwa hiyo nahisi ni kila mtu ana sababu zake kwamba inafikiaje mpaka anafikia kumweka mtu mtandaoni na inafikiaje mpaka anafikia kumtoa. Sema kwa kuwa sisi ni maceleb tunaonekana hiyo miezi miwili mitatu wametoa, lakini hata kina Mwajuma kina Halima huko nje wapo wanapostiana na watu siku mbili tatu hivyo tu, vile mahusiano yamekuwa na vitu vingi sasa hivi.
Tessy, kurudi kwa game au kurudi kwenye game kwa mzazi mwenzako, wewe una lipi la kuongea au una lipi la kusema?
Kubwa naweza kusema ni kwamba nimefurahi sana na namwombea Mungu asiachie, akaze ngoma juu ya ngoma. Yeah, hiko ndo kikubwa ambacho naweza kumwambia.
Okay, hii ngoma ambayo amefanya na Harmonize labda umefanikiwa kuisikiliza?
Yeah, nimeisikiliza.
Labda ule ujumbe ambao ameimba mule ndani kwa kiasi fulani labda umekuvutia kwa kiasi gani labda?
Jumbe nzuri, mziki mzuri, nimevutiwa na kila kitu, nimeenjoy yani.
Lakini tutegemea labda kuona baadhi ya viclip hivi kujirekodi ukiwa na promote kazi zake.
Inshallah, inshallah.
Kwa nini inshallah?
Inshallah ni kwamba tumuombe nini Mungu akipenda, kwa sababu sijui naweza nikaanguka pale kesho nikashindwa kuchukua clip. Kwa hiyo inshallah.
Kwa watu ambao hawamfahamu Aslay, wanamjua tu kwa jina lake, labda tunataka kufahamu Aslay ni baba wa namna gani?
Okay, Aslay ni baba bora. Aslay ni baba ambaye anajali mtoto wake, anaufahamu uwepo wa mtoto wake. Hivyo ana hofu ya Mungu pia, anamwelekeza mtoto wake kwenye maadili ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Baadhi ya kina dada ambao watu wa social media anazungumzia au niseme ma celebrity wamekuwa wakilalamika kwa wazazi wenza huwa walei wale watoto ambao wamewapatia. Labda kwa Aslay hapa ikoje kwenye malezi, labda yuko vipi?
Yuko vizuri alhamdulillah. Mtoto wake anapata riziki yake, anakula, anakua, maisha yanaendelea. Yeah.
Nataka kufahamu sasa hivi wanaume tofauti tofauti wanaku-DM. Huwaga labda aina gani ya wanaume ambao huwa wanakufuata katika DM yako?
Sasa wanaume si ni tofauti, sijui wowote, sijui. Wanaume ni wengi, siwezi jua huyu ni wengi, yani wanaume, mwanaume ni mwanaume tu.
Labda mastaa nazungumzia katika
Wapo tofauti tofauti.
huwa mastaa kwa baadhi fulani wanakusumbua mastaa kwenye game sasa hivi.
Wapo yani wapo wanaume wa mastaa wa kawaida. It's normal, mimi ni mtoto wa kike. Yeah.
Na huwaga labda DM wakija wanataka story gani na
Kawaida washikaji tunapiga story, tunasalimiana, wengine tunabadilishana mawazo. Story ni nyingi.
baadhi ya wadada wenzako ambao mko katika peak tumeona wanaimba, labda nawe tutegemee kitu gani?
Ndugu yangu sijui kuimba, nishasema hili swala, sitakuja niimbe, sina sauti ya kuimba, siwezi kuwa mwimbaji.
Ongea neno moja kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea hapa hivi karibuni kuhusiana na huyu mtoto wa Hamisa Mobetto.
No comment.
Kwa nini?
Havinihusu, hizo ni familia za watu bro.
Asikiwe kama mama unaweza kuzungumza chochote.
No comment. Kama mama sina cha kuongea kwa sababu sina experience na hilo jambo, ila kama mama naomba heri, yani chochote kinachoendelea ikawe heri.
Na vipi kuhusiana na wasanii ambao wanawapa ujauzito kina dada alafu wanatoroka? Na kipi cha kuzungumza?
Wasanii wapambane na shughuli zao.
Tumeona Juma Mafufu bwana amepatia mimba Mashalafu afu kama kamtupa Masha analalamika sana.
No comment, no comment my friend, no comment.
Shukrani sana.
Asante.